Lakini mbali na hayo, kabla tuelekee aliko John Wanyama, kukufahamisha kwamba wana bodaboda wameamua kwamba wako tayari kufuata yale masharti na maagizo yaliyotolewa wajisajili, lakini wanatembea kwa mwendo mrefu sana kwenda kujisajili. Je, shughuli ile inaweza kuletwa katika afisi ndani ya maeneo bunge? Francis Mtalaki alikutana na baadhi ya wanabodaboda, hii hapa taarifa yake.
Naam, kwa muda sasa usajili wa wahudumu wa bodaboda umekuwa ukiendelea kote nchini na hapa katika kaunti ya Mombasa pia zoezi hili limekuwa likiendelea, huku wengi wakionekana kukumbatia mpango huu na zoezi hili ambalo linaendeshwa na serikali pamoja na taasisi tofauti. Lakini kwa sasa ningependa kujihusisha na mwenyekiti wa wanabodaboda kote nchini Bwana Kelvin, tueleze labda imefikia wapi zoezi hili,
Okay, zoezi linaendelea vizuri, vijana wamejitokeza kwa wingi, hata hao wenye wako hapa nyuma washajiregister. So sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunafuata ile sheria ambayo serikali imetuwekea tuweze kucomply kama wana bodaboda.
itakwenda kubadilisha vipi labda sekta ya bodaboda?
Kwa kweli ukiangalia hii data vile inachukuliwa, tunaenda kutoa wezi wote ambao wamekuwa katika sekta yetu. Kwa maana unapata mtu anakuja anasimama hapa, hao wezi wetu hawamjui, anafanya makosa, number plate inajulikana. But askari wakikuja wanakuja kudhulumu hawa. Lakini sasa hii number plate kama itapatikana, itakuwa rahisi ku trace back kujua ni nani mwenye alifanya yale makosa, lakini si hawa wenye walikuwa tu pale.
Na pia kuna swala la self confidence kwamba hii kazi ninaifanya inatambulika, labda inapandisha vipi ile self confidence.
Kwa kweli sasa hii tumefurahi sana kuhakikisha kuona kwamba serikali kweli imetutambua na imesema kwamba kumbe bodaboda wapo na wako tayari kufanya kazi na sisi. Na sisi sasa tumejitolea na tuna feel kwamba tuko more confident kwamba serikali yetu sasa inatujali.
Kuna yapi mengine labda mnahitaji kutoka kwa serikali pamoja na mafunzo ambayo ya kuweza kuwasaidia wanabodaboda kuitambua kazi yao, kuitambua sheria zilizoko na pia kuweza kufanya kazi kwa karibu na maafisa wa polisi?
Kitu ambayo tunaomba serikali tu ni kwamba wafanye more sensitization programs na watu wa bodaboda nchini, tuhakikishe kwamba kwanza tena hii hafla ya registration ambayo inaendelea, afadhali wa devolve twende tufanyie kwa DCC, kwa maana kuna watu wengine wanatembea distance mrefu sana kama 100 kilometers ndio ufike kwa the nearest Huduma Center. So tunaomba serikali wa register wale wenye karibu, alafu wale wenye wamebaki wafanye devolve zisonge pale kwa ma DCC, kwa ma ACC huko mashinani, ndio vijana wote waweze kujiandikisha.
Asante. Nikija kwako, mkiwa katika maeneo haya labda mko kazini, ni vipi labda mnaweza kuwatambua wale wengine ambao labda bado hawajaweza kujisajili?
Kwa majina ni Samuel Ogutu, mwenyekiti mkuu wa bodaboda Mombasa County. Nafikiri hii habari imesambazwa kila mahali. Tuko na wenye viti wa stages wako na habari, ambapo wakipata hii habari mara moja wanapeana kwa stages, na pia wale tayari wamesajili wamejaribu kuhamasisha wale wengine ambao walikuwa na uoga ama walikuwa na shida moja mbili, na sasa kama asilimia 90 ndani ya Mombasa County wako na habari na wanajitokeza kwa wingi kuelekea pale Huduma Center kuweza kujisajili.
Kuna swala kwamba labda wengi wanasema kwamba Huduma Center ni mbali, ni wapi na wapi labda serikali inaweza kusaidia?
Upande wa Mombasa Huduma Center si mbali sana vile kama kaunti zingine, lakini changamoto ambayo tuko nayo Mombasa kwamba ni kwamba watu wanajitokeza kwa wengi, members wanajitokeza kwa wengi, na wanapata muda anaingia pale saa 12 anakuja kuhudumiwa saa 4 ama saa 5. Muda akienda pale saa 3 anahudumiwa saa 10, 11. So inakuwa na msongamano mkubwa. That's why tuna propose ya kwamba ili shughuli ingekuja katika sub county level, tufanye katika sub county level, ingetusaidia sana kama Mombasa County. Because members wamekumbatia hii system na wanajitokeza kwa wingi sana na wanakaa sana pale mpaka wengine siku mzima wanafika kama hawajahudumiwa. So tunaomba tafadhali serikali ilete kitu mashinani kwa sub counties, kwa ofisi ya DCC huku, kwa ofisi zetu za sub county, ili kazi iwe rahisi, ili vijana wasaidike kwa haraka.
Asante, tumalize na wewe, songa hapa karibu, alafu tuambie labda umejisajili, alafu utofauti wake uko wapi?
Mimi kwanza kwa majina naitwa Nation Wekesa Misiko. Mimi nimejisajili kama mwana bodaboda. Na kwanza narekesha shukrani kwa minister wetu wa Interior kwa kuleta hii system, kwa sababu tumekuwa na changamoto mingi sana, ikizingatiwa kwamba katika hii sekta ya bodaboda kuna watu ambao wenye tunafanya kazi tukijua kwamba hii ni kazi, na kuna watu wameingia katika hii kazi wakisema kwamba hiyo ni kupitia. Sasa wajua kuna tofauti ya kupitia kazini na yule mwenye anafanya kazi.
Hata wameleta mpaka watoto wanafanya kazi ambayo mtoto anatoka shuleni anachukua pikipiki anaanza kufanya kazi na hana driving license, hajui sheria yoyote barabarani. Ndio unaona kwamba mara nyingi sisi kama hapa Mamba roundabout tunapata changamoto sana hapa roundabout, kwa maana mtu anapotoka huku anakuja hapa anakongwa hapa, unaona, kwa sababu hawaelewi sheria ya barabarani. Lakini sisi tunaomba tutolewe watoto barabarani, watoto watoke barabarani,
Na unaona itapunguza ajali?
ajali itapungua, kwa sababu ukiangalia mara nyingi Nyali tumejipanga. Driver wengi Nyali wa bodaboda wana driving license, wako na insurance. Mara nyingi hapa Nyali sana driver wako na license, na ajali itapungua. Kwa sababu gani? Wakati wenye tunaenda tutapeleka watu wetu katika driving school, watajua kwamba nikiingia barabarani nitafuata sheria kama yule mtu wa gari.
Asante sana. Naam, ni wahudumu wa bodaboda wakisema nasi kuhusiana na swala hili la usajili upya wa wahudumu wa bodaboda ambalo linaendelea kote nchini na limeanzishwa na serikali kupitia Wizara ya Usalama, na zoezi hili linaendelea. Na hapa katika kaunti ya Mombasa wanasema kwamba wanaendelea kujisajili, lakini wangependa maeneo haya ya kujisajili yaweze kufikishwa katika ngazi ya eneo bunge, lakini ni swala ambalo labda serikali itaweza kuliangazia kwa siku zijazo ili kuhakikisha kwamba swala la wahudumu wa bodaboda limeweza kushughulikiwa kando na mafunzo kwa wanabodaboda. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.